Habari za hizo maji yetu ITV, karibuni katika kipindi mkipendacho cha Hadithi Club, ambacho kipindi hiki hurushwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 10:30 hapa hapa ITV Super Planet Afrika Mashariki. Na leo itakuwa nami rafiki yako Allen Zuri, ila sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Auntie Teddy, anti wa watoto. Na sasa twende tukamwone Auntie Teddy akisimulia watoto hadithi nzuri. Karibuni.
Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo shangazi Teddy.
Maraba, mambo?
Poa.
Habari za masomo?
Nzuri.
Karibuni watoto wazuri wa majumbani, unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo utuelimishe na utuburudishe.
Hapo zamani za kale palikuwa na watoto wawili waliokuwa wanaitwa Kundi pamoja na Bulenga. Kundi na Bulenga walikuwa ni watoto watukutu sana na walikuwa wanapenda sana kucheza. Kwa mara nyingi walipokuwa wakitoka shuleni walikuwa wanakaa wanacheza mpaka jioni ndipo wanaenda nyumbani. Wazazi wao waliongea sana kutokana na ile tabia ya kucheza mpaka kupitiliza, lakini wale watoto walikuwa hawasikii wazazi wao. Yaani wao wakiruhusiwa tu kutoka shuleni ni michezo. Wakikuta kundi linacheza na wao wanaingia. Kwa mpaka giza litakapofika ndipo wanashtuka kwamba muda umeenda wa kwenda nyumbani. Kwa ile tabia ikawa inawasononesha sana mama yao. Hakupendezwa na ile tabia ya kucheza mpaka kupitiliza. Na mara kwa mara alikuwa anawahimiza kwamba mnacheza kwa kiasi, alafu mnawahi kurudi nyumbani. Siku moja wakiwa wanatoka shuleni, walikuwa wanacheza mchezo wa kujificha. Yaani ule mchezo, ninyi mnapenda kucheza michezo? Kombolela, eh? Ehe, ile kombolela ina maana mtoto anajificha alafu anamtafuta mwingine. Atakayewahi kumpata ndo atakuwa nani? Mshindi. Na yule atakayekuwa amejificha akaonekana haraka, ina maana akionekana kwa huyu mwenzake, ina maana yeye sio mshindi. Kwa hiyo Kundi na Bulenga wakawa na ile tabia ya kucheza vile. Sasa siku hiyo walikuwa wanacheza na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Lenga. Lenga alikuwa hapendi kucheza sana, lakini walikuwa wanamlazimisha ili aweze kucheza nao. Kwa kiasi kwamba mpaka na yeye alikuwa anajisahau nyumbani. Basi walipokuwa wanacheza vile, wakaanza kumshawishi nani? Lenga. Kwamba Lenga, ili uweze kuwa mshindi inabidi tukufukie wapi? Kwenye shimo. Ina maana wenzako watakutafuta wewe, lakini wewe hautoonekana. Baada ya kuona kwamba umekaa kimya, sisi tutakuja kukufukua, alafu wewe utaibuka utashangilia kwamba wewe ndiyo mshindi. Kwa hiyo Lenga wakati wanamshawishi vile, na yeye akakubali kushawishika wamfukie kwenye nini? Kwenye shimo. Kwa hiyo wakati wanamfukia vile, wakamwambia kwamba sisi tutakuja kukufukia. Yule mtoto bila kujua ujanja wao ulikuwa ni nini, watoto wazuri, akakubali, wakachimba shimo, akaingia kule kwenye lile shimo. Wakati wameingia, amezama kabisa, wakaanza kufukia na ule udongo. Yaani wamemfukia kiasi kwamba kilibaki tu kishati jeupe ile ndio kikawa kinaonekana kidogo sana. Sasa wale baada ya kumfukia mwenzao, wao wakakimbia kwenda nyumbani. Huyu hajui hili wala hili, maana anajua kwamba watakapokuwa mmefanya wanacheza, mlikuwa mnahitaji vile mchezo gani? Kombolela. Maana zamani ulikuwa unaita tule mchezo wa kujificha. Kumbe ninyi sasa hivi mnaita kwa lugha ya kisasa zaidi kwamba ni kombolela. Kwa hiyo wakaanza kuita kombolela. Yule mtoto hajui, yuko kule amefukiwa. Wale wamekimbia moja kwa moja mpaka nyumbani. Huku mwenzao sasa anaishiwa pumzi, anang'ang'ana kuita. Sasa kule anaita, sauti haifiki popote. Kundi, Kundi, Bulenga, Bulenga nisaidieni. Wale walishafika nyumbani, yani hakuna mtoto pia aliyekuwa ameonekana. Kumbe kuna mtoto mmoja wakati anafanya kile kitendo alikuwa anawaangalia. Yule mtoto alikuwa anaitwa Ludo. Ludo hakutaka kufuatilia zaidi, maana alijua aidha ni mchezo tu anafanya vile watakuja kumfukua. Lakini kwa sababu Ludo alikuwa ameambiwa siku na mama yake nyumbani kwamba atakapotoka shuleni tu hawahi kwenda shambani kuchukua miogo ambayo mama yake alikuwa aishaichimba, kwa hiyo afika aende akasombe ile miogo kwa hiyo kurudisha nyumbani mapema. Kwa Ndio maana hakufuatilia kuona nini hatima ya ule mchezo itafikia wapi. Wale wamefika nyumbani, yule mtoto akalala mpaka kwenye lile shimo. Sasa kutokana kwamba amekoswa pumzi kwa muda mrefu, watoto wazuri, ilimpelekea yule mtoto kupoteza nini? Uhai, yani akawa amefariki. Jioni imefika, Mama Lenga anaangalia mtoto wake. Mbona Lenga leo arudi kutoka shuleni? Anazunguka huku na huku wala hakumuona. Akaenda moja kwa moja hadi kwa kina Kundi. Alipofika kwa kina Kundi kuwauliza, wale wanamjibu kwamba kwanza Lenga leo hatujamuona shuleni, kwa hiyo sidhani kama alikuwa amekuja. Sisi tulivyomwangaza hayupo, tulijua labda leo hakuja shuleni, huenda alikuwa anaumwa, kwa hiyo hatukumfuatilia sana. Kumbe wamemfukia wapi? Kwenye ardhi, kutokana na nini? Na mchezo wa kombolela, watoto wazuri. Yule mama akarudi nyumbani, amezunguka huku na huku, anaenda kwenye nyumba ambazo zilikuwa ni za karibu karibu. Na kumbuka zamani, watoto wazuri, nyumba ilikuwa hapa mpaka uje upate ya pili ni mtaa mwingine kilomita kama 2 hivi ama 1.5 hivi. Sasa hizo nyumba alizoweza kuzitembelea hakuweza kumkuta mwanaye. Akaingia ndani kulala. Mama yule kwa kweli hakuwa na amani, alikuwa anawaza tu mtoto wake sijui amepatwa na nini, na haikuwa tabia yake kulala nje ya nyumbani kwao pale. Sasa akajua huyu atakuwa amepatwa na nini, ama akahisi yawezekana walimu waliwaagiza na yeye akawa ni mmojawapo, kwa hiyo huenda walichelewa kurudi, kwa hiyo wakaamua kulala nyumbani kwa walimu. Yote hayo ni maswali ambayo Mama Lenga alilala usiku kucha akiwa anajiuliza. Kesho yake asubuhi aliwahi sana kwenda kufika shuleni ili aweze kujua hatima ya mtoto wake, alilala wapi ama alikuwa wapi. Alipofika, kwa bahati nzuri alikuta mwalimu Azamu yuko shuleni na tayari wanafunzi wengine walikuwa wako mstarini, mwalimu yule akiwahimiza kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo yao. Alipofika alimsalimia yule mwalimu, akaanza kumuuliza kwamba mwanaye jana akufika nyumbani. Kwa hiyo alitaka kujua yawezekana mwalimu yule alimwagiza ama kuna mwalimu mwingine aliyomwagiza kiasi kwamba alichelewa, hivyo akaamua kulala kwa wale walimu. Kumbe wale walimu, watoto wazuri, hawakuwa na taarifa zozote juu ya yule mtoto. Wakati anasimulia vile, yule mtoto Ludo ambaye aliona kile kitendo jana yake, aliinuka akanyoosha mkono akamfuata mwalimu, akamwambia kwamba mwalimu, kuna watoto jana niliwaona wakawa wanacheza mchezo wa kujificha, kwa wakawa wanamfukia. Kumbe wakati ule mama yake Lenga anakuja shuleni, wale watoto Kundi pamoja na Bulenga walivyomuona wakajua moja kwa moja anaenda kufanya nini? Kusema shuleni. Kwa walivyomuona tu wale watoto wakarudi nyumbani. Walivyofika walimkuta mama yao anajiandaa kwenda shambani, alikuwa hajaondoka. Alivyowahoji kwa nini mnarudi kutoka shuleni mapema yote hii, aliwaambia kwamba walisahau majembe, kwani jana yake waliagizwa na mwalimu kwa ajili ya kuchukua majembe kwenda kusafisha ama kufanya usafi wa mazingira shuleni. Kwa yule mama akawaacha, akajua kwamba aidha ni kweli wamefuata nini majembe, yeye akaenda zake shambani. Yule mtoto Ludo aliyeangalia kile kisa chote ama matukio yote yaliyokuwa yanafanyika jana yake pamoja na Kundi pamoja na Bulenga, akamfuata mwalimu akasema, mwalimu, jana Kundi pamoja na Bulenga walikuwa wanacheza na Lenga wakiwa wanacheza mchezo wa kujificha ambao ninyi mnauita kama kombolela, na walipokuwa wanacheza walikuwa wamefukua shimo wakawa wamemweka Lenga wakijua kwamba baadaye watakuja kumfukua. Kwa hiyo na wasiwasi aidha watakuwa walimwacha mahali pale. Yule mama kusikia vile watoto wazuri, kwanza alihuzunika, akajua moja kwa moja yawezekana mwanaye atakuwa amefia pale. Yule mwalimu akamuomba yule mtoto awaongoze kwenda mahali pale ambako walikuwa wanachezea. Walipofika pale, kweli walipofika tu walikuta kuna shati jeupe likawa linaonekana, yani lililotokeza kwa nje. Mwalimu alipofika pale, kwa hiyo kote wakawa na wasiwasi, yawezekana huyu mtoto atakuwa amelala hapa usiku kucha. Mwalimu akawarudisha baadhi ya wanafunzi kufata majembe shuleni ili waje wafukue mahali pale waone kama kweli Lenga yuko mahali pale. Kwa hiyo wakachukua yale majembe wakafukua, yani wakati wanaanza kufukua wakaona kweli kipande cha shati kikawa kimetokeza, watoto wazuri. Yule mama walivyoanza wanaendelea kufukua kweli wakaona lile shati. Wakati wanaendelea pale, yule mama akazimia akaanguka chini. Yule mwalimu akawaomba wale wanafunzi wakubwa wakubwa Wamsogeze pembeni, na walimu wengine walikuwa wameongozana naye wakawa wamemsogeza pembeni, wakaendelea kumfukua Lenga. Yaani kitendo cha kumaliza kufukua hivi watoto wazuri, ni kweli walikuta Lenga hana uhai tena. Kwa hiyo tayari akawa amefia kwenye lile shimo. Hayo yote akawa yamesababishwa na nani? Kundi pamoja na Bulenga, kutokana na ile michezo yao ambayo mama yao alikuwa anakerekwa nayo. Baada ya kumfukua yule mtoto sasa wakashindwa wafanyeje. Na kipindi hicho watoto wazuri sio kama sasa hivi ukikuta tukio kama hilo, aidha utakimbilia nani? Kwa polisi, labda kuja kuhakikisha kwamba kuna tatizo gani lililotokea. Kwa walimchukua moja kwa moja, wanafunzi kadhaa wakachaguliwa, wakamchukua wakampeleka nyumbani kwao, huku mama yao akiwa bado amezimia. Walipofika nyumbani, watoto wengine wawili wakaagizwa kurudi shuleni kwa ajili ya kutoa zile taarifa ili wawaite na wale watoto wawili waliokuwa wamesababisha ile hali. Lakini wale watoto wawili hawakuwakuta shuleni, siku hiyo hawakufika kabisa. Kwa hiyo walivyowakosa shuleni, mwalimu akawaagiza warudi nyumbani kwao wakawaite. Walivyofika nyumbani pale pia hawakuwepo, na mama yao alikuwa bado hajarudi kutoka shambani. Kwa hiyo mwalimu akawaambia kwamba msubirieni mama yao atakapokuwa amerudi ili mpe taarifa. Wakaendelea pale, wakawa wanatafuta namna ya kumsaidia huyu mama alokuwa amezimia. Kwa yule mama wakatafuta namna, wakawa wanakata yale majani, wanampepea ili aweze angalau kupata nafuu. Lakini wakati wanaendelea vile bado ikawa haijasaidia. Ndio kuna mtoto mmoja mama yao huwa ni mtaalamu wa tiba hizi za asili. Akamwambia kwamba mara nyingi naonaga mama anachukua yale majani alafu anamsugua kwenye nyayo zile. Umeona eh? Kwa hiyo akamwelekeza yale majani akayachukua, wakaanza kumsugua kwenye nyayo. Mwingine akachukua na maji wakawa wanamwagia mwilini. Hatimaye yule mama akaanza kuzinduka. Alivyozinduka wakamnyanyua taratibu hadi wakamfikisha nyumbani. Na alivyofika sasa, si unajua tena mtoto yule tayari ambaye ameshafariki yule mama yule akaangalia tena baba yake yuko pale, yani akawa hana amani. Wanajiuza wale watoto wengine, Ludo akawa ndo ameshawaambia kwamba alosababisha hiki kitu ni nani? Ni Kundi pamoja na Bulenga, ndo walikuwa wanacheza mchezo wa kombolela, ambapo walikuwa wamemfukia mwenzao ili baadaye waje wamfukie, kumbe wao wakakimbia moja kwa moja nyumbani. Yule mtoto akawa amelala mle, hatimaye akawa amefia mle. Kwa hiyo walivyoendelea kuwatafuta wale watoto wakawa wamekimbilia kwa bibi yao. Bibi yao alikuwa anaishi mbali sana, na iliwachukua muda mwendo wa siku nzima mpaka wafike kwa bibi yao. Walivyofika ilikuwa ni jioni sana, giza lishaingia, na tayari bibi yao alikuwa ameshakula chakula cha jioni, ameingia ndani. Kwa wao wakamgongea, wakamwambia bibi ni sisi, wakataja majina Kundi na Bulenga. Akamwambia mna tatizo gani mnakuja sasa hivi? Mmeagizwa nini? Akamwambia wala hatujaagizwa bibi, ila tumechelewa kutoka nyumbani, tumekukumbuka, tumekuja kufanya nini? Kukusalimia. Kumbuka na ile jioni bibi alishakula, hata mboga yote ameshamaliza. Sasa ni wajukuu zake atafanyaje, atawapa nini? Akafikiria nani awape nini, afanye nini ili ya watoto wale waweze kula. Kumbuka siku nzima wamesafiri, hawajala chochote. Kwa hiyo anajua kabisa wao tayari moja kwa moja wana njaa. Bibi akatafuta jogoo ili awachinjie wajukuu zake. Ile jogoo bibi alikuwa anampika kidogo kidogo, maana wajukuu wale walimwambia, walifika walimdanganya kwamba tumefunga shule, tuko likizo, kwa hiyo hatuna haraka ya kurudi wapi? Nyumbani. Kumbe wanaogopa nini? Majanga waliokuwa wameyasababisha huku. Huku nyumbani waliwatafuta sana Lenga na walimtafuta sana Bulenga pamoja na Kundi. Na yule mtoto aliokuwa amemuua ilibidi wafanye nini? Wamuhifadhi kwenye nyumba ya milele. Wale watoto wakawafuata wale wazazi waliosababisha kile cha yule mtoto. Yule mtoto hakuonekana. Kwa hiyo wakahangaika kumtafuta kila mahali, na wala hawakuwa na wazo kwamba wangeenda kwa bibi yao, kwa sababu kwa bibi yao ilikuwa ni mbali sana, na waliwahi kwenda na mama yao mara moja. Kwa mama yao hakutegemea kwamba ile mara moja wataweza wao wenyewe kusafiri wafike moja kwa moja hadi kwa bibi yao, maana ilikuwa ni mbali sana, kijiji cha tano kutoka mahali pale walikokuwa wanaishi wao. Wamewatafuta huku kijijini hawaonekani, kila wakizunguka huku hawaonekani. Yaani wale watoto wakawa wanatafutwa sana kutokana na kwamba na mauaji waliosababisha. Mmeona watoto wazuri, ninyi mnaweza mkafanya hivyo? Mnapendelea kucheza michezo gani? Rede, mpira na mdako. Kwa mchezo huu mnauitaje? Kombolela huwa mnapenda pia kucheza? Hamuchezi sana. Kwa nini?
Eh?
Unaweza ukakimbia ukaja ukaumia.
Unaweza ukakimbia ukaumia.
Unajikuta uko sehemu
Unakimbia sehemu ambayo hujijui hatarishi. Vizuri sana watoto wazuri. Kumbe huo mchezo sio mzuri. Na maana hata wale walikuwa wanaucheza nao walikuwa wamekosea tu, sio mchezo wa kucheza. Ina maana kama mnapocheza mchezo, mcheze michezo ambayo wote kwa pamoja mko mahali pale, mnacheza, mnafurahisha na muangalie mchezo ambao unafanya nini? Unawaelimisha. Uongo ukweli? Ehe. Kwa walivyoendelea kumtafuta yule mtoto hakuonekana. Wamezunguka huku na huku hawakuonekana. Wale watoto wakawa na kinyongo sana, wale wazazi wakawa na kinyongo sana. Maana yule mtoto Ludo ndiye alikuja kuwapa nini ukweli, kwa sababu alishuhudia mwanzo mwisho walivyochimba na jinsi walivyokuwa wamemfukia. Na aliwaambia kwamba mnavyofanya hivi sio vizuri, mnaweza mkamsababishia mwenzenu matatizo. Lakini wao wakamwambia, bwana wewe nenda tu, sisi tutafanya nini? Tunajifukia tu hapa, baadaye tutafanya nini? Tutamfukua, afu na sisi tutaingia na yeye atakuja kutufukia, alafu atafanya nini? Atatufukua. Kumbe walikuwa wana ujanja wa kumuua yule mtoto. Kwa hiyo wakazunguka huku na huku kuwatafuta wale watoto, hawakuonekana kijiji kizima. Na hata wazazi wao wasikumbuke kwamba labda kuna bibi yao huenda watakuwa wamekimbilia kule. Siku zimeenda, yani hao mama Lenga ameshasahau kwamba tayari msiba, yani ule amefiwa mtoto wake. Japokuwa ndio ana maumivu kumpoteza mtoto wake, lakini sasa kutokana kwamba watoto hao hawakuonekana, yani kila mtu akawa amesahau pale kijijini. Siku moja wakiwa bado wanaendelea kukaa kule kwa bibi yao, yule kuku waliokuwa amechinjiwa akawa ameisha. Alivyoisha, bibi akawauliza, lakini mbona shule zinafunguliwa? Kwani ninyi hamtakiwi kwenda shuleni? Wakashtuka, wakajifanya sasa kama vile ndo wanashuka. Kwani bibi zinafunguliwa? Kwani leo tarehe ngapi? Bibi yao akawatajia tarehe, akaambia basi shule zinafunguliwa kesho kutwa, yani wakawa wanamdanganya kesho kutwa. Kwa bibi yao akawaambia kwamba basi leo kesho muandae nguo ili kesho kutwa, ili kesho mfanye nini? Muweze kwenda. Na kweli kesho yake wakafuafua nguo zao, kesho kutwa yake ambako shule zilikuwa zinafunguliwa wakaenda. Walivyofika tu wanakutana na watoto wale akina Ludo. Ludo baada ya kumuona, unajua kama umefanya mauaji lazima kuna hali fulani itakayokuwa imekutokea. Baada ya kumuona Ludo wakasikia kama simanzi fulani. Ludo hakuwasemesha chochote, alikimbia moja kwa moja hadi kwa Mama Lenga. Mama Lenga akawa alivyofika akamwambia kwamba Kundi na Blenga wako njiani wanakuja. Wale wazazi wakainuka, walivyowaona tu wale watoto wazuri wakawashika. Walivyowashika kabla hawajafika nyumbani kwao. Walivyofika, kumbuka yule mama alikuwa na hasira sana za kumuua mwanae. Pale pale wakaingia ndani wakachukua panga. Walivyochukua lile panga, kila mtu akawa wanamkata miguu. Wale watoto wakaanguka pale, wakawa wanavuja damu, lakini hawakufariki. Walivyovuja damu vile, wakaenda nyumbani kwao Kundi pamoja na Blenga kutoa taarifa. Walivyofika wakamwambia mama Kundi kwamba watoto wako wako njiani lakini hawana miguu, sijui wamepatwa na nini. Yule mama naye akawa amepotezea kama vile hakufanya kile kitendo yeye mwenyewe. Mama alivyofika alianguka chini akawa analia watoto wake wamepatwa na nini. Na kumbuka sasa watoto hawapo kijijini mwezi mzima, huku wenzao wakawa wanaendelea kufanya nini? Kusoma. Baada ya yule mama kulia vile kwa huzuni, akawa ametulia, akaenda kuita nyumbani watoto wengine ili waje wawasaidie kuwanyanyua. Walivyofikisha vile, yule mama Lenga ambaye mwanae alikuwa amefariki kwa kufukiwa kwenye kifusi ama kwenye ule udongo, ule mchezo walikuwa wanacheza, akawaambia kwamba mama Kundi, mimi nimefanya hivi kutokana kwamba watoto wako walinisababisha nini kifo cha mwanangu bila hatia yoyote. Kwa na mimi nimeamua niwatoe miguu ili waone kama wataweza kucheza hiyo michezo, kwa sababu nikiwakata miguu hawataendelea kwenda kuwadhuru watoto wengine. Kwa wale watoto wazuri wakawa wameondokana na miguu, wamekosa miguu kutokana na nini? Na utukutu wa michezo ambayo ilikuwa haiko mara sahihi. Kwa hiyo tunapokuwa tunacheza michezo watoto wazuri, tuangalie kwamba huu mchezo una manufaa gani ama utanisaidia nini. Kwa hiyo tusikurupuke tu. Mnaona sasa Mama Lenga amekuja kuwadhuru kutokana na nini? Na hasira na jaziba ile ya kumuua mtoto wake. Kwa wale watoto wakawa wamepoteza miguu, hawakuweza tena kuendelea kusoma kutokana na kwamba hawawezi kutembea wala kwenda shuleni wao wenyewe. Ukimfanyia mwenzako ubaya na wewe unalipizwa kwa ubaya. Lakini mama yule alifanya kwa hasira kutokana na kwamba Mtoto wake alikuwa ni mtoto wa pekee, yani hakuwa na mtoto mwingine zaidi ya nani? Ya Lenga, na ndo huyo huyo aliyefanya nini? Aliyofukiwa kwenye udongo kutokana na mchezo ya nini? Ya kombolela. Kwa ile michezo ikawa imesababisha yeye na yeye kukosa miguu, lakini pamoja na kwamba wameua mwenzao, yule mama alikuja kumuomba tena msamaha kutokana na kwamba na hasira aliyoitumia. Walikuja kusameheana wale watoto, lakini zile familia mbili kutokana na kwamba ule ulikuwa ni ugomvi tu wa watoto, walikaa pamoja wakasameheana, wakawa wanaishi tena kama walivyokuwa wanaishi mwanzo kwa kusaidiana pamoja na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Lakini Kundi na Lenga waliendelea kuishi kwa kukaa tu bila kutembea kwenda mahali popote, kutokana kwamba sasa hawana miguu. Mama Lenga alishawakata kutokana na nini? Na hasira za kumuua mtoto wake. Na hadithi yetu imeishia hapo. Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo,
Hadithi yetu inatufundisha tusipende kucheza michezo ya hatari, bali tucheze michezo inayotuelimisha.
mjomba hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tuwapende marafiki zetu na tusiwadharau marafiki zetu.
Vizuri sana mtoto mzuri. Hadithi yetu inatufundisha tusipende kucheza michezo ambayo ni hatari, bali tupende michezo ile inayotuelimisha na kutuburudisha. Watoto wazuri, kuna baadhi ya michezo ni hatari kwa maisha yetu. Kwa hiyo ninawaomba sana msipende kufanya nini? Kujishirikisha kucheza michezo ya aina hiyo, kwa sababu michezo mingine, yani unapokuwa unakimbia, unajificha, unaweza ukaanguka kwenye kisiki ama ukajikwaa ukawa umeumiza miguu yako, ama kama alivyofanya wale. Ina maana badala ya kutumia akili ya kwamba tujifiche mahali fulani, wanamshawishi mwenzao waweze kumfukia, kumbe wanamwacha pale na kumpotezea nini? Maisha. Kwa michezo mingine watoto wazuri sio mizuri, ni michezo hatari. Yaani michezo hatarishi inakuhatarisha kweli maisha yako. Yaani unacheza mchezo ambao huna uhakika nao kwamba mwisho wa siku utafikia wapi. Lakini pia watoto wazuri, tupende kushirikiana na wenzetu, tucheze nao, tusaidiane nao, tuwapende. Ina maana unapokuwa unampenda mwenzako, hata kama mnacheza mchezo gani, utamuepusha nao. Si unamuona ile Ludo? Ludo alikuwa ni mtoto mzuri sana. Alivyoona kwamba huu mchezo sio mzuri, aliwashauri Kundi pamoja na Bulenga, akamwambia kwamba huu mchezo mnaocheza sio mzuri, hebu achaneni nao, mnaweza mkamwacha mwenzenu pale mkafikiri kwamba mnamsaidia, kumbe mkampotezea maisha. Lakini pia wangemsikiliza, wasingemuua mwenzao. Lakini umeona kwamba michezo ile ni hatari, imewapelekea na wao pamoja na kwamba wamemuua mwenzao, lakini Mama Lenga amekuja na wao akawafyeka nini? Miguu, kutokana na nini? Na hasira za kumuua mtoto wao. Kwa michezo ya aina hiyo, watoto wazuri, sio mizuri. Tupende kucheza michezo ambayo inatufurahisha, inatuburudisha na pia inatuelimisha. Tunapokuwa tunaelimika, tunaangalia kwamba huu mchezo unatujenga nini? Mwili wetu unakuwa imara, tunakuwa wakakamavu, ama tunakuwa nini? Wajasiri. Hata kama jambo lolote limetokea, tunakuwa tayari kukabiliana nalo kutokana na michezo yetu. Siwakatazi kucheza michezo watoto wazuri, lakini angalieni mchezo upi ambao unakufurahisha, unakujenga afya na pia unakuelimisha. Kwa hiyo angalieni ninyi wenyewe ili msije mkafanya nini? Mkapoteza maisha yenu ama viungo vyenu kutokana na michezo ambayo ni hatarishi.
Na sasa twende tukapate ujumbe wetu wa leo kutoka kwa Auntie Teddy.
Watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Halikadhalika watoto majumbani, sikilizeni kwa makini. Watoto wazuri, ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tupende kucheza michezo ambayo ni imara ama inatujenga katika afya zetu na miili yetu. Tusiangalie tu kucheza michezo bali michezo, lakini pia tuangalie michezo ambayo inafanya nini? Inatuburudisha na kutujenga kiakili pamoja na kiafya. Kuna michezo baadhi sio mizuri kwa umri wenu, sio mizuri kwa afya zenu, sio mizuri pia kwa nini? Kwa kiwango chenu mlichonacho. Kwa hiyo angalieni michezo mizuri ambayo inaweza ikawajenga, ikawaimarisha misuli yenu pamoja na afya zenu. Kwa kufanya hivyo, watoto wazuri, mtakuwa mmesaidia na wengine wote wanaowazunguka katika familia zenu na katika jamii mbalimbali zinazowazunguka. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tukutane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Hadithi Club. Ulikuwa nami rafiki yako Allen Zuri. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.